Mwongozo wa kujifunza Biblia, Agosti 16, siku ya Ijumaa. Jifunze zaidi. Soma Ellen G. White, Huduma na ni Nani Aliye Mkubwa, katika Tumaini la Vizazi Vyote sehemu ya pili, ukurasa wa 34 hadi 53. Kabla ya kupata heshima kuna unyenyekevu. Ili kupata cheo mbele za wanadamu, mbingu humchagua mtenda kazi ambaye kama Yohana Mbatizaji anajinyenyekeza mbele za Mungu. Mwanafunzi aliye zaidi kama mtoto ndiye afae zaidi katika kazi ya Mungu. Mawakala wa mbinguni wanaweza kushirikiana na yule anayetafuta kuto kujiinua nafsi bali kuokoa roho. Kwa yote yale ambayo yametufanya tuonekane bora kuliko wengine, iwe ni elimu na ustaarabu, uzuri wa tabia, mafunzo ya Kikristo, uzoefu wa kidini, tunalo deni kwa wale wasio na nafasi kama yetu, na kadiri inavyokuwa chini ya uwezo wetu, tunapaswa kuwahudumia. Ikiwa tuna nguvu, tunapaswa kuinua mikono ya walio dhaifu. Malaika wenye utukufu ambao daima wanautazama uso wa Baba aliye mbinguni, wanafurahia kuwahudumia watoto wake walio wadogo. Roho zinazotetemeka ambazo zina kasoro nyingi za kitabia ndiyo kazi yao maalum. Malaika daima wanakuwepo pale ambapo wanahitajika sana, pamoja na wale wanaopigana vita kali dhidi ya nafsi na ambao mazingira yao yanavunja moyo kabisa. Na katika huduma hii wafuasi wa kweli wa Kristo watashiriki. Maswali ya kujadili. Swali la kwanza. Soma tena Marko sura ya 8 ya 27 hadi 29. Ni mara ngapi unakiri kwa wengine imani yako kwa Yesu kama Kristo? Swali la pili. Upi ni uwiano sahihi kati ya uzoefu wa ushirika na Kristo katika kilele cha mlima na uzoefu wa chini wa ndani wa kuhudumia mahitaji ya wengine? Swali la tatu. Darasani, jadili jibu la swali kuhusu ukubwa mwishoni mwa somo la Jumatano. Uligundua ni nini tofauti kati ya jinsi ulimwengu unavyotazama ukubwa na jinsi Mungu anavyoutazama? Ni watu gani ambao ulimwengu unawaona kuwa wakubwa ambao huenda Mungu hawachukulii hivyo? Kinyume chake, ni nani ambaye Mungu anaweza kumchukulia kuwa mkubwa ambaye ulimwengu unampuuza au hata kumtweza? Tofauti hii inatuambia nini kuhusu jinsi kanuni za ulimwengu zilivyopinda na kupotoka? Swali la nne. Tunawezaje kujifunza kuchukulia dhambi kwa uzito sana kiasi kwamba kama Yesu alivyosema, ni afadhali uwe kilema kuliko kutenda dhambi? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Mwongozo wa Kujifunza Biblia, hii inatufanya tufikie tamati ya tafakari ya somo la 7 la robo hii ya tatu, kitabu cha Marko. Kumbuka somo hili lilisema kuwafundisha wanafunzi sehemu ya kwanza. Usikose kuendelea kufuatilia mfululizo wa masomo haya tutakapoenda kuangazia sehemu ya pili ya somo hili. Mungu akubariki sana.